Haya mabunduki yote ukiyatazama usiku haya yanaonekana ni ma SMG kabisa, kwa sababu ule muda wa kuweza kuconcentrate na ulishawekwa chini ya ulinzi na wale jamaa zetu au majambazi, ni kwamba huwezi ukapata muda wa kufikiria kwamba hii ni bunduki gani. Moja kwa moja utaona ni SMG. Lakini sio tu hivyo tu, ni kwamba unaona kama unavyoitazama hivyo ina mpira na ina hiki kitu. Nianzie kwa hii hapa. Hii hapa akishakuwa ameweka pale risasi ya SMG hapa usiku huo, alafu akavuta hii hapa akaiweka hapa, akiachia tu hapa ya. Akiachia tu hapa, ina maana inapiga ile nani hii firing nani hii kitako kile inalipuka. Sasa mtu akishasikia risasi moja basi anajua kabisa kwamba hapa tumekwisha. Na saa nyingine walikuwa na risasi moja hiyo, watateka na watachukua kila kitu. Kwa hiyo hizi tulizipata kwenye tukio. Baada ya kuwa wamefanya uhalifu pale nani pale Nyarugusu, tukaanza kuwafuatilia. Tumewafuatilia kupitia kwenye Intel, tukaja tukawapata kambi ya Nduta. Kwa hiyo wanafanya uhalifu kambi moja, wanakimbilia kambi nyingine. Labda tukija hapa kuna hii bunduki, hizi bunduki mbili. Hizi bunduki zote mbili walifanya uhalifu wa mabwana maeneo ya Kalela kule ambao ni Kasulu, lakini kwa kupitia ule ujirani mwema ambao wewe mwenyewe afande uliuanzisha kati ya Burundi na Tanzania, wametusaidia sana. Tukawa tuna intel yetu, tukawa tuna linki na intel yao, wakaja wakatusaidia kuwapata watu, na kupitia hao hao ndio bunduki moja hii ilipatikana kwenye eneo la tukio baada ya kupambana nao, na wananchi walitusupport sana. Lakini hii nyingine pia katika mfumo huo huo. Lakini hizi hapa bunduki tatu hizi zilikuja kwa sababu baada ya hao kuwakamata kwa kupitia intel, hawa ndio tukawakamata na wakatupeleka nchini Burundi, na huko nchini Burundi wakatusaidia tukapata wasiri wengine, ndio zikaja zikapatikana hizi.
Sana makamanda wa mikoa hii mitatu kwa maana ya Geita, Kagera na Kigoma, pamoja ninyi na nyinyi timu za kupambana na ujambazi maeneo haya. Kazi mnayofanya ni kubwa sana sana, na tunachosema ni kwamba hii mikoa mingine Dar es Salaam, Arusha, wapi kumetulia kwa sababu mnawashughulikia vizuri sana. Maelekezo yangu, tuendelee kuwashughulikia vizuri sana kwa mujibu wa sheria. Lakini niwaombe sana Watanzania wale wachache ambao bado huwa nasema sikio la kufa halisikii dawa. Nilishasema hii biashara ya ujambazi hailipi, na kweli watu wengi wameitikia, wameacha ujambazi, lakini kuna watu wachache bado king'ang'anizi. Sasa niwaombe waache, niwaombe kama wanapenda familia zao waache. Juzi kuna matukio ya ovyo ovyo yalianza kujitokeza Dar es Salaam, lakini walipata majibu yao, jambo ambalo huwa hatulipendi sana. Lakini unapochukua bunduki yako unaingia mitaani, bunduki ambayo huna uhalali wa kutembea nayo, unategemea kitu gani? Kwa hiyo nisingependa haya mambo ya ovyo ovyo yaendelee kufanyika, lakini niwaombe sana wakimbizi. Wakimbizi mnatoka nchini kwenu kwa sababu ya matatizo yenu ya kisiasa au kitu kingine. Tunawapokea tukijua kwamba nyinyi mna shida zenu, mtakuwa raia wema. Lakini habari ya kuja Tanzania na vibunduki vyenu vya hovyo hovyo hivi, mwisho wa siku msilaumu serikali ya Tanzania, kwa sababu njoo kwa shida zako, shida zako zikimalizika nenda kwenu salama. Lakini ukijiingiza kwa staili hii, na timu zangu za kupambana na ujambazi, tusiwe na huruma na mtu wa hovyo wa namna hii. Kama ametoka kwenye kambi yake Nduta au kambi yote ya wakimbizi, anaingia mitaani kuleta vurugu, tumshughulikie vizuri sana kwa mujibu wa sheria. Hakuna mkimbizi ambaye yuko juu ya sheria. Wako nchini kwetu kwa sababu kuna amani na utulivu, lakini matendo ya kuja kufanya vurugu, matendo ya kuja kufanya mambo ya hovyo hovyo kwa Tanzania, tutawagonga vizuri sana kwa mujibu wa sheria, wajue kwamba hatuna utani na hiyo. Lakini mwito wangu nawapa ni kwamba sitaki tena kusikia habari tena ya utekaji wa magari maeneo haya. Tumesafisha vizuri sana, tuendelee kusafisha. Watu wetu wa Intel, fanyeni kazi yenu vizuri. Watu wetu snipers, fanyeni kazi yenu vizuri. Watu wetu wa operation, fanyeni kazi yetu vizuri. Tufanye professionalism yetu, tuhakikishe kama wanaingia kwenye 12 tuwashughulikie vizuri kwa mujibu wa sheria. Awe? Mmenipata vizuri? Mmenipata vizuri? Wazi? Mmenipata vizuri? Mmoja wetu.
Umoja wetu, umoja wetu.